Aisee, mambo vipi aisee?
Fresh mwanangu.
Unajua nilikuwa nimekutamani muda mwingi sana kwa sababu nilikuwa sijakuona alafu nilikuwa sijakutana na wewe. So kwa sababu tumekutana itakuwa poa sana.
Of course, of course, of course.
Tuambie jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Kaliwa Wanama Ngosha Wanama mtaalamu wa Banuza Mnazo kutoka pale Local City pale Burigi Chato. Afu isitoshe mimi ni mshabiki wa Burigi Chato.
Ndio mwanangu, hizi dread zinakuwaje? Hizi dread ni OG au inakuwaje? Au ni benga benga?
Mwanangu hizi mwanangu ni OG kabisa mwanangu, mali yenyewe hii mwanangu. Si unaiona nyuzi hii mwanangu.
Au sio? Sasa naona mwanangu kama vile kumechafuka hapa maeneo haya, tukiangalia watu wamekuja yani wamejaa kinoma. Sasa unaelezeaje kuhusiana na timu yako kwa siku ya leo? Maana hapa tukiangalia matokeo ni 1-1 na bado mchuano unaendelea.
Ambacho mimi nataka kuambia tu kama washabiki wenzangu wakaze moyo, tunahitaji tunapiga goli tatu.
Ndio.
Wasife moyo, hawa wapinzani lazima wakae na hawana uwezo wa kutupiga kama Burigi Chato.
Sogea kidogo. Okay, sasa huu mtindo uliovaa ni mtindo wa aina gani sasa mwanangu?
Yeah. Au mtindo huu unaitwa mtindo wa gonga gonga.
Sasa tukiangalia hapa chini mwanangu umegonga mwanangu, umeua nini?
Mwanangu ni unyama zaidi mwanangu.
Ila baadaye tukiangalia kwa wao wenzako naona kama vile wameua zaidi. Kuna huyu jamaa ambaye amevaa vinani vichupa chupa huyu. Unamuona huyu jamaa aliyevaa vichupa chupa huyu?
Ndio.
Ndio. Lakini sasa kitu kingine, kwa nini mnaongea sana wanangu wakati refari yupo na wamefuzu kwenye masuala ya nani ya kupiga nani ya kuweka ulinzi kwenye masuala ya mpira? Inakuwaje sasa mnaanza kuongea ongea maneno mengi?
Unajua ushabiki wa mpira una changamoto, unahitaji mwe na vibe.
Sauti kidogo, sauti kidogo mwanangu.
Ushabiki wa mpira sio kwamba kama ni show unaenda sehemu unapanda kwenye jukwaa unaanza kucheza. Ushabiki ni kutoa sauti, kushangilia, kutusi kila mtu unaomuona mbele yako, ndio kawaida ya ushabiki na ndio upinzani ulivyo.
Asa mwanangu, kama unaniambia kwamba kwenye kuhusiana na kutusi, nikimtusi mtu akakasirika inakuwaje hapo? Haitakuwa tatizo hapo?
Kulingana na tusi, of course tusi ambao unakuwa unamtaja, unaweza ukasema mfano wewe nyie mtoboi mbuzi, usajili wenu ule ambao mmenunua mmechomesha, kama mfano Kevin Yondani kama na nani, mfano tunaweka kwa na Dube pembeni pale namba 9 nikicheki pale, ambapo sio mabaya, lakini mpinzani lazima umwambie kulingana na matusi unayomwambia sio mabaya, maana tusi baya ni kumlenga mzazi.
Okay, kwenye mkoba umeweka kitu gani mwanangu? Au ndo umeweka kwa ajili ya kubebea magoli mwanangu?
Kwenye mkoba huu mwanangu sio kubebea magoli, natoa magoli na nawapatia mapinzani kwa sababu nimekuja nimeyabeba, nimeandaa ambao nawapatia wapinzani.
Inakuwaje? Okay, sasa tuambie nini siri ya kuhusiana na hiyo nani, hiyo bendera, hiyo rangi ya Burigi Chato inakuwaje mwanangu?
Hii
Mmemwaga damu nini?
bendera hii bana, of course hii bendera inamaanisha ni timu ambayo tunatokea mimi mwamba ambao nikaliwa wana Mangosho wana mtaalamu wa Banuza Banuza. Maana ya hii urembo hii bendera unaona kuna nyani, huyu ni nyani, huyu sio simba, ni nyani huyu of course.
Alafu naona kuna simba hapo, si nini? Huyu nyani huyu anawakisha kitu gani? Au ndio kusema kwamba utalii?
Inamaanisha sisi mazingira tunapotokea ni Burigi Chato.
Ndio.
Burigi Chato ambapo tunapotokea, na maana kuna wanyama wengi, kuna tembo, kuna twiga, kila aina ya mnyama, mfano kama mnavyoona nyani kama huyu.
Mtu gani amedesign hapa ili tumjue, maana tunaweza kupata hata madili fulani hivi.
Huyu pamoja na yeye ni mshabiki wa mazingira ya Burigi Chato.
Kwa mtu akimtaka maana yake tukutafute wewe, si ndio?
Yeah, yes.
Aisee, mtazamaji ambaye unatazama kuanzia sasa hivi, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye my YouTube channel, tafadhali naomba subscribe kwa sababu leo tuko maeneo ya wilaya Chato na tumekuja kwenye kandanda fulani hivi. Hizi ni ndondo ambazo zinaendelea kwenye wilaya hii ya Chato na ni kali kinyama sana. Hii inaitwa ligi gani?
Hii inaitwa ligi, imekimbia jina of course.
Kuna dadeki. Oya mwanangu, njoo tuambie, maana unajua mshikaji anazingua kinyama sana.
Imekimbia jina mwanangu.
Njoo tuambie, limemkimbia jina. Ligi gani mwanangu hii?
Tanzania.
Kuna dadeki.
Mdhamini.
Oya, oya, oya mwangu. Oya. Oya makopo, makopo, machupa, machupa. Oya machupa eh.
Oa mshabiki
Oya machupa.
Mshabiki.
Hebu njoo kidogo tuongee mwanangu. Kuna swali moja nimeuliza hapa lakini sijajibiwa bado.
Azenguriwa na wife wake amechoka na yule wake.
Okay, sasa tujibu hata mwenyewe kwamba hii ni ligi gani mwanangu, maana watu hatuelewi yani.
Hii tuseme ni kama Simba na Yanga tu. Wow.
Kuna dadeki mnazingua.
Ya huyu feli.
Oya.
Makazi wa ligi.
Oya mwanangu mnazingua. Oya mwanangu njoo, njoo mwanangu wewe. Njoo, njoo. Njoo basi, kuna swali hapa nataka niulizie mwanangu. Njoo mwanangu, kuna swali nataka niulizie hapa.
Huyo mwenye manati huyo.
Atakuja. I say. Hamisa Manati, wewe tushaongea.
Wa Mr. Manati. Wa Mr.
Njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Manati unahitajika kidogo huku.
Unyama mwanangu, unyama, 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 unyama. Mambo vipi I say mwanangu?
Fresh kabisa.
Inakuwaje lakini? Hii nini mwanangu hii? Inaitwaje?
Hii ni bunduki.
Bunduki. Mbona kama vile manati mwanangu, utatupige mwanangu.
Hii ukiangalia kwa macho ya kawaida unajua ni bunduki.
Kwa inawakilisha kitu gani sasa kwenye ushabiki maeneo haya?
Yaani hii sawa, inamaanisha utalii wa Burigi Chato.
Ndio.
Yaani tuna vyumba ambavyo vinatumika kuwindia hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa kuna swali ambalo nimekuja kuuliza mashabiki wenzako lakini hawajanijibu swali hilo. Nimeuliza kwamba hii ni ligi gani mwanangu? Hii.
Hii Magiro Cup.
Ah, Magiro Cup. Sasa mwanangu, mbona uko umesahau? Inakuwaje mwanangu? Wako wanazingua washikaji au ni kwa sababu tu magoli ndio hayajaingia?
Magiro Cup hii jamaa.
Sawa sawa. Asante mwanangu kwa mchango wako. Basi tuendelee na Malasta. Malasta, mambo vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Tunaendelea. Hebu jinadi kidogo hapa.
Ambayo nataka nikwambie, sisi kama Burigi Chato sijawahi kufeli wala kufelishwa.
Ndio.
Sisi ni mwendo wa gonga gonga moja moja.
Ndio. Au sio?
Ndio tunachokifanya sisi.
Lakini inakuwaje mwanangu hapa tukitoka kapa inakuwaje?
Mwanangu sio leo.
Sio leo.
Labda mwaka mwingine, sio leo.
Ah, umetisha sana mwanangu. Asante kwa mchango wako, asante kwa muda.
Pembeni na shemeji yako, usijali shemeji.
Okay. Ah, sema mwanangu unyama. Hebu watusalimie kidogo mashabiki, watusalimie kwanza kidogo.
Dada, tuko live.
Mambo vipi aisee? Tuko live on YouTube now. Kama ndo mara yako ya kwanza kucheki hii hapa, naomba subscribe ili uweze.